Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula ameweza kutupilia mbali maamuzi ya mahakama kwamba hafai kushikilia wadhifa wa kuwa spika wa bunge la kitaifa na pia kuweza kushikilia wadhifa wa kuwa kiongozi wa chama cha Ford Kenya. Kulingana na Wetangula, anasema kwamba hilo ni jambo la kawaida na kwa hivyo ni maoni ya kawaida, kwa hivyo si lazima Wakenya waweze kuichukulia kwa undani. Kulingana na Wetangula ambaye ameweza kujipata kona mbaya, hii ni baada ya Wetangula kuonekana kutaja kwamba muungano wa Kenya Kwanza ndio muungano wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa. Lakini sasa taarifa zimeweza kuenea kwamba Wetangula ameweza kurejea kupitia kwa msemaji wake wa masuala ya siasa na kujibu swala hili akisema kwamba hayo ni maoni ya kawaida na kwa hivyo Wakenya hawafai kuweza kuchukulia kwa makini swala kwamba hafai kuweza kushikilia uongozi wa chama cha Ford Kenya ama pia kuongoza chama cha ama kuongoza kama spika wa bunge la kitaifa. Hayo yanajiri wakati ambapo Wakenya wengi wameibua maswali chungu zima kuhusiana na Wetangula kuweza kuongoza chama cha Ford Kenya na wakati ambapo yeye bado ni spika wa bunge la kitaifa. Hata hivyo, Wetangula amejitokeza na kuweza kujibu swala hilo akisema kwamba hilo si swala la lazima na kwa hivyo Wakenya wanafaa kuweza kujiepusha na maamuzi ambayo yaliweza kutolewa na mahakama. Sijui kwa maoni yako unafikiria kwamba Wetangula anaenda kinyume na mahakama ama unafikiria kwamba ako na msimamo wake?